Mtazamaji popote ulipo, ni saa 12 saa za Afrika ya Mashariki, yani saa 12 kamili. Hujambo, nikitumai kwamba jioni yako inakuendea vyema na umeshinda vizuri kabisa. Karibu kwenye jukwaa la KTN siku hii ya Jumatano, ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Januari 2018. Mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, hii leo tuko na taarifa kuu ambazo tutakuwa tumezipa kipaumbele. Kwa uchache tutakuelezea kunaendelea nini, na vile vile katika sehemu yetu ya pili hii leo tutakuwa na mjadala mmoja ambao bila shaka na imani kokote pale ulipo Mkenya utakuwa ni wenye kukufaidi, kwani unahusiana sana na swala la afya, hususan tukiangazia jinsia ya kike siku hii ya leo. Usishangae, tutakuelezea kwa kina tunazungumzia nini. Tayari wageni wetu wamewasili hapa studio na tutakuwa ni wenye kuingia katika sehemu ya pili kwenye swala nyeti ambalo litaangazia swala ama ugonjwa unaojulikana kama fistula na sababu zake ni zipi. Mtazamaji, hii ni taarifa ya jukwaa la KTN jioni hii. Moja kwa moja tuanze na taarifa ambazo tumezipa kipaumbele kwenye vidokezo. Matokeo ya mtihani ya zaidi ya watahiniwa 1000 yafutiliwa mbali, walimu waliohusika wakisubiri kujua hatma yao. Je, ukeketaji uhalalishwe? Mjadala wazuka upya huku kesi ikiendelea kusikizwa katika mahakama ya Machakos. Na kwenye swala nyeti hii leo tunajadili uhusiano kati ya ugonjwa wa fistula na ukeketaji na sheria zilizopo. Na mtazamaji, karibu. Kabla ya kwenda kwenye mahojiano, bila shaka huwa tunakuelezea ama tunakuwa taarifu na habari ambazo tumezipa kipaumbele siku hii ya leo, na jumla ya watahiniwa 1205 ambao matokeo yao ya mtihani wa kitaifa KCSE yalifutiliwa mbali kwa kuhusishwa na visa vya udanganyifu kwenye mtihani wamepewa nafasi kujisajili kwa mtihani wa mwaka huu. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini Profesa George Magoha, ambaye ameeleza pia kwamba majina ya walimu ambao waliohusika kwenye udanganyifu huo yamewasilishwa kwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC ili hatua kuchukuliwa. Jumla ya wanafunzi 1727 waliufanya mtihani wao katika jumla ya vituo 10 vilivyokuwa vikichunguzwa, ila walioathirika kutoka vituo 9 vya kufanyia mtihani huo. Miongoni mwa visa ambavyo vilishuhudiwa ni pamoja na matumizi ya simu wakati wa mtihani, matumizi ya karatasi zenye maandishi yasiyokubalika katika vituo vya mtihani, pamoja na wanafunzi kutoka vituo 8 vya mtihani kuwasilisha majibu ambayo yalikuwa yanafanana kwenye mtihani. Wanafunzi walionusurika watapokea matokeo yao.
Allegations of cheating in the 10 centers. 10 centers whose results were withheld were reported to have been involved in all or some of the following forms, types of examination irregularities. 1, possession of mobile phones having examination materials. 11 candidates were found in possession of such phones. 2, smuggling of written unauthorized information into the examination room. 9 candidates were found with unauthorized materials in one of the examination centers during examinations. 3, collusion during examination as detected through cases where candidates produced identical responses in 8 centers. And like I said before, the majority of these identical responses were wrong answers. And it is very disturbing because it then means that even the teachers who are colluding with them do not know the answers to give to the children. Findings of the investigations into the allegations. Ladies and gentlemen, based on investigations into the allegations of cheating in the 10 schools, it was very clear that the KSC examination papers questions were not leaked. As you are aware, the problem of leaking the examination from the printing up to the container is now in the past. None of the centers had received the question papers before the scheduled time of sitting examinations.
Mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kutoka shirika la Center for Human Rights and Democracy mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Ken Wafula ameaga dunia. Wafula aliaga dunia katika hospitali ya St. Luke's mjini Eldoret baada ya kulazwa hospitalini humo akiwa anaugua kisukari na shinikizo la damu. Wafula katika uhai wake atakumbukwa kwa kuwatetea mashahidi kwenye kesi ya Kenya katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Marehemu amemwacha mjane mwenye mimba ya miezi 8.
Condolences to the family of our director, the late Ken Wafula. This news actually shocked us, and we were at the hospital when this incident occurred. Our director caught sick for the last 2 days, and yesterday he was hospitalized at St. Luke Hospital. And the preliminary findings from the doctors who were actually treating him, they say that he was suffering from high blood pressure and diabetes.
We reached the hospital around 2, and immediately they started working on him until around 7. That's when I left him at the hospital. I would even ask him, I would even try to talk to him, and he will recognize who I was, he will recognize who the wife was, and the other members of the nanny.
Mtazamaji, ile kesi ya kutaka ukeketaji uhalalishwe iliendelea kusikizwa leo katika mahakama kuu ya Machakos kwa mara nyingine tena. Daktari Tatu Kamau anashikilia kuwa kukeketwa au kutokeketwa ni chaguo la mtu mzima wa kike kama ilivyo tohara kwa wanaume. Daktari Tatu pia anataka bodi ya kupambana na ukeketaji ibanduliwe na sheria ya kuharamisha ukeketaji ya mwaka 2011 ibatilishwe. Kesi hiyo itasikizwa tena Februari 26 baadaye mwaka huu.
Much as it is done in the girl child, there are many women who have been jailed in the last 3 years, I have noticed. Through the media, print and electronic, many women are making the decision later on in life and they are being harassed and jailed. Once you reach adulthood, there should be no reason why you can't make the decision now. If women can decide to drink, to smoke, women can join the army, women can do all sorts of things which might bring them harm or injury, and yet they're allowed to make that decision. I think even for this decision of female circumcision, a woman can make that decision.
And most people who support FGM want to push forth this idea that having FGM in a hospital, medicalization of FGM is okay, but the effects of medicalization is still the same, even if it's performed in hospitals. The risks are still the same. There is actually no health benefit at all for women undergoing FGM at all. It causes a lot of danger to their health. It could cause up to even death, fistula. There's no benefit at all to FGM on the woman or on the girl. There's no benefit at all.
Mtazamaji, kuna umuhimu wa kupiga vita ukeketaji katika jamii kutokana na madhara mbalimbali ambayo yakiwemo ni maradhi yale ya fistula na hata ndoa za mapema kwa watoto wadogo zinazokatisha matumaini ya mtoto wa kike maishani. Taarifa ifuatayo inaangazia baadhi ya athari hizo kutoka kaunti za Nakuru na Narok ambako visa vya ukeketaji pia vimekuwa vikiripotiwa katika sehemu hizo. Visa vya ukeketaji vimeendelea kuripotiwa nchini Kenya na hata kuzalisha athari mbalimbali kwa mtoto wa kike kwenye jamii tofauti. Ni athari ambazo zinailemaza ndoto yake kutokana na tamaduni ambayo imepitwa na wakati. Kutana na Debbie na dadake Sheila ambao sio majina yao, kutoka vijiji vya Nairege Enkaro katika kaunti ya Narok, ambao walikimbia nyumbani kwao mapema wiki jana baada ya baba yao mzazi kutaka kuwapeana kwa ndoa ya mapema. Walipata hifadhi katika kanisa la Kiadventisti SDA mjini Narok, ambako askofu wake Momposhi Laki amekiri kuwa ndoa za mapema katika jamii ya maeneo haya ni changamoto kubwa ambayo inayowasibu hasa baada ya kina dada hao baadhi yao kukeketwa.
Kwa tu nasikia story ya baba anataka niolewe. Mimi hata sikumuongelesha na hajawahi kuja kutusalimia huku town. Mimi sikumuongelesha. Akikuja town afiki huko total.
Anarudi nyumbani.
Kulingana na mama yao, tatizo lilianza pale baba aliposhindwa kuwasomesha watoto wake na kuanza kubugia tindi, huku shinikizo za maisha zikimlazimisha kutafuta vibarua mjini Narok.
Alikuwa tu anataka tuolewe juu hana uwezo wa kutupeleka shule. Sisi tukaona tu tukimbie tutafute usaidizi juu bado hatueleki, bado sisi ni watoto wachanga. Tukampa tu usaidizi tutimize ndoto yetu.
Kanisa tukaonelea kwamba ni vizuri tuwasaidie, maanake ni kama kulikuwa na changamoto katika familia kwa maneno ya kuoswa mapema.
Tuvuke milima hadi kaunti jirani ya Nakuru katika kijiji cha Kapkembo ambako tunakutana na Hana Chepngetich akiendelea na shughuli za maandalizi nyumbani kwake. Yeye kama baadhi ya wanawake wengine katika kijijini mwao wamekeketwa miaka mingi iliyopita, lakini tatizo linalowasibu wakati wa sasa ni kosa la ukeketaji linalowapa madhara mbalimbali yakiwemo maradhi ya fistula.
Hawa nusu yao ni wale wameshikwa na fistula sababu ya FGM.
Chepngetich na marafiki zake walikeketwa wakiwa na umri wa miaka 15 na kupokea changamoto kadhaa hadi ukubwani. Ingawa wengi kama yeye wanadai kuheshimiwa na jamii, jamii yake inalaumiwa kwa kuwashinikiza wasichana kukeketwa.
Kijana wake akilete msichana mwenye hajakeketwa, wanakaa wakimsengenya wakisema hatutaki huyu msichana sababu hajakeketwa. Unakuta mpaka wale masisters in law wanatusi huyu mama wakiambia yeye hatutaki ukae na kijana wetu sababu haujakeketwa.
Licha ya baadhi kupinga tabia hii iliyopitwa na wakati, juhudi zao huambulia patupu katika vita dhidi ya ukeketaji.
Wale wanajipeleka kukeketwa, kesho tunapata wa fistula. Ninaweza kuomba tu machiefs kila area, DO, DC watusaidie sana kwa awareness, wamama wajue FGM ni kitu mbaya.
Wito sasa umetolewa kwa jamii kupinga matendo haya, huku serikali ikiagizwa kujifungwa kibwebwe zaidi na kuzuia maafa katika maeneo haya. Na mtazamaji, taarifa uliyoiona hapo ni taarifa moja nzito sana ambayo imebeba athari ama baadhi ya athari ambazo zinatokamana na ukeketaji, na ni taarifa ambayo tuliweza kuzipata wiki jana katika kaunti kama nilizokutajia pale Nakuru na pia katika kaunti ya Narok kupitia wanahabari wenzangu ambao wako sehemu hizo za mashinani kupokea taarifa mbalimbali na kututumia hapa Nairobi. Na kutokamana na hali hiyo pia, kama unavyofahamu, taarifa iliyo kabla ya hiyo kulikuwa na taarifa ya Daktari Tatu Kamau ambaye ni mtabibu katika Wizara ya Afya, anataka kuhalalishwa kwa hili swala ama tendo hilo la ukeketaji hapa nchini Kenya, na ni kesi ambayo inayoendelea mahakamani. Tunaheshimu kesi hiyo inayoendelea wakati ambapo tunasubiri pia kusikia uamuzi wa mahakama jinsi ambavyo atakavyotoa uamuzi wake kuhusiana na swala hili zima ambalo hivi sasa bila shaka limekuwa ni tatizo hapa nchini Kenya na limeathiri wasichana wengi na kukatiza ndoto zao za kuendelea na masomo. Kutokamana na hayo, mtazamaji, kwenye sehemu yetu ya pili kwenye swala nyeti tutarudi tukiangazia hasa swala hili la ukeketaji. Hali iko vipi hapa nchini Kenya? Je, tunashinda katika vita hivi au tunakwenda mbele hatua mbili na kurudi nyuma hatua kama 10 hivi? Ni baadhi ya mambo ambayo tutaangazia pia katika ile hali ya kubadilisha tabia za jamii mbalimbali kuhusiana na tatizo hili ambalo tulionalo, na ndio maana tuna wageni wetu ambao tutakuwa nao hapa studio. Tuko na daktari kwa jina la Shifra Kuria kutoka lile shirika la Amref hapa nchini Kenya, na vile vile kutoka shirika la The Girl Generation, kama sijakosea, tunaye Asenat Mwithiga ambaye pia tutakuwa naye atuelezee kiundani kuhusiana na tabia hii. Je, inaweza kubadilishwa? Na cha msingi tu ni kuangazia zile athari zinazotokamana na tatizo hili la ukeketaji. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu mtazamaji, ambapo pia leo tutakuhusisha tupate kusikia hisia zako kuhusiana na tatizo hili tulilonalo. Endelea kuwa nasi.